Naitwa Jadu, niite mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Anayekupa picha ni Ruge de Pablo. Tofauti kidogo, hii leo niko na Isa Mbaula, anajiita Mbaula OG. Ukiwa unafuatilia katika mitandao ya Instagram, watu ni wengi ambao wana mapenzi na watu fulani na wanapenda kile watu ambacho wanakifanya. Yeye Mbaula ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda zaidi kusikia burudani ya soka ikisimuliwa pale kiwanjani, na moja kati ya watu ambao wanawaigiza sana ni Baraka Addison Mpenja, mwamba wa Umalila, sauti ya radi, fahari ya Itete. Mbaula amekuwa akiigiza sana vile ambavyo Baraka Mpenja akitangaza magoli katika mechi mbali mbali, na uzuri Baraka mwenyewe alimposti na ataniambia hapa leo Mbaula ni naye hapa, ataniambia ni ngumu kiasi gani kufanya anachokifanya na kwa nini amekuwa anakifanya hichi katika mitandao ya kijamii. Utapiga stori mbalimbali unachokijua. Yeye pia ni mnyama, ni mwanalunya, si Simba Sports Club wamekwisha fuzu hawa kuelekea katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Nini cha mno amekiona kwa Simba yake na nini anakitegemea baada ya kuona performance ambayo ameonyesha pale Azam Complex Chamazi? Karibu, niko na Mbaula. Kabla sizungumza naye, tunapewa nguvu kubwa sana Mpenja TV na Auto Medal Motors Tanzania Limited. Hawa ni waagizaji hodari wa magari aina zote kutoka nchi tano tofauti kuja hapa nyumbani kwa uharaka. Fika Dar Free Market, Dar es Salaam, Tanzania, ndipo ofisi zao zilipo. Uagize gari kupitia kwao, ama kule Instagram ni @medalmotors. Achimwene safari mabasi haya safari zake ni kutoka Dar kwenda Mbeya na pia kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam kwa uharaka kila siku. Wana mabasi mapya hivi sasa ya kisasa VIP. Nauli ni shilingi 55,000 pekee. Fanya booking Mabibo na Mbezi kwa hapa Dar es Salaam ama kule Mbeya mjini. Karibu. Mbaula OG yupo hapa. Mzee wa, nikisema mzee wa vibweka nitakuwa nimekosea. Mzee wa vibweka.
Ni mzee wa vibweka lakini ni kama starehe kama ulivyosema, kwangu binafsi ni kama starehe.
Ni starehe.
Yes, nasikia starehe. Na mwanzoni nilianza ikiwa kama burudani. Of course ilikuwa
Sasa ndo burudani ndo unavaa hivi. Hivi vidubwa si vifuu hivi.
Sasa hivi ni vifuu, ni vifuu lakini vikiwa kama ndo microphone hapa.
Yale ma headphones yale unavaa.
My headphones yes.
Okay.
Yaani hapo ukipiga hii kila kitu kinapatikana.
Okay, hapa wewe kazi yako hapa ni kusikia zile sauti za uwanjani za mashabiki.
Of course.
Unakuwa una balance, alafu mic yako ndo hii hapa.
Of course. Mic yangu hii hapa hii. Nikipiga hapa baba.
Mzee wa vibweka. Sasa kwanza tupe kwanza ile nipe goli moja ambalo ulilichukua kwa Baraka Addison Mpenja, upite nalo tu mimi nijisikie furaha nikisikia unapita na hilo goli.
Okay. Kuna kama kwenye upande wa goli kuna goli moja Baraka Hudson Mpenja alikuwa na jamaa mmoja anaitwa Ali Kamwe. Kipindi hicho kabla hajachanganyikiwa akili na kuhamia kule Utopolo, lakini alikuwa na nini na Ali Kamwe siku ile ilikuwa ni mechi ya Platinum Simba Sports Club, ilikuwa uwanja wa Mkapa pale.
Platinum na Simba Sports Club.
Yes, ile ilikuwa kwenye goli la pili. Kwenye goli la pili alofunga John alifunga Kapombe, afu kuna goli la tatu alikuja kufunga John Raphael Bocco.
Okay.
Yes, ilikuwa ni mzee wa nani yule Mwamba Lusaka yule.
Wa Locomotive Fans.
Locomotive Fence nani Mwamba Lusaka alitokea kushoto hivi akaingia ndani kidogo hivi kama akaususa fulani la libwali akapita nao yule.
Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Okay.
Yes. Kwa pale kwenye replay yake pale nilimsikia Mwamba akitetemeka sana pale.
Hebu tupe kwanza vitu hivyo.
Alikwambia kwamba hii ni Simba blaza, inaua, inaangamiza. Huu ni uwanja ambao hakuna kisichowezekana, uwanja ambao Simba wanautumia, wanaobadilisha yasiyowezekana yakawezekana, yasiyotarajiwa yakatarajiwa, usiyoyaamini ukayaamini. This is another level. Wanakuambia kwisha, tumemaliza.
Tumemaliza.
Alikufa Nkana, akafa Al Ahly. Wanasema Platinum shusha, wapinzani shusha, yoyote anayelialia shusha. Oh, Chama. Hiyo sasa penalti ya goli la nne.
Oh, Chama, Chama.
Oh, Chama baba, Chama baba anapindua mtu, Chama Clatous.
Oh.
Mwamuzi anafunika penalti. Wewe, hiyo ilikuwa kali sana.
Sasa mbona yali kama hujanipa? Ni Chama Clatous.
Kama ile nani Baraka Mpenja baada ya kuingizia akasema oh penalty. Alinyamaza pale pale kwa sababu alikuwa kwenye sauti ya juu sana. Na ukumbuke kwamba baada ya kutangaza goli la tatu Hakupoa.
Yeah, sahihi.
Hakupoa, yani mimi nalo lile goli huwa siliachagi kwa sababu ndio goli ambalo linisababisha, ni miongoni mwa magoli yalinisababisha nifanye hivi vitu ninavyofanya. Kwa naipenda sana. Yani alitangaza takriban dakika 2. Kitu ambacho sijajua, sijafanya tafiti kwa wengine, lakini yeye alitangaza kwa dakika 2 mfululizo. Tangu lile goli linaingia, Chama anatoka pembeni anakuja mpaka goli linakubali, wanaenda kushangilia. Mwamba wa Lusaka anaanikiza maneno tu, anaanikiza maneno tu mpaka inakuja kupatikana penati. Ndio mwamuzi anasema penati wewe, ikaibidi aishie pale pale. Sasa ndo akaingia yule mwamba ambaye kipindi kile alikuwa na akili zake timamu, lakini sasa hivi ndio hivyo, umeona tu aende kule utopolo. Lakini ndio mpira unajua eh. Kwa Ally Kamwe akaingia na yeye, kuna kipande chake alichokizungumzia pale, akasema Chama Clatous anadhihirisha kwa nini ni mchezaji bora kwenye NBC Premier League. Kipindi kile ilikuwa Vodacom, kipindi kile Vodacom Premier League. Wakiwa wamepaniki FC Platinum, anawachukua, anaingia ndani kwa utulivu mkubwa sana, mtu anakaa chini, up, clear penalty. Aliikubali kwamba ile ni clear penalty.
Hiyo bila shaka ilikuwa moment yako nzuri kweli kweli kuitizama hiyo.
Ile nilikuwa naipenda sana kuirudia.
Na ukizingatia sasa wewe ni Simba.
Of course, sababu unajua nilikuwa nafanya hizi za Simba. Nilikuwa nafanya za Simba, kwangu ilikuwa kama starehe.
Okay.
Fanya za Simba, hiyo ilikopo kama ni mojawapo, lakini ya kwanza kabisa ilikuwa ni ile Yanga anakula chuma 4-1. Yes. Kwenye nusu finali kama sikosei, nusu finali ama robo hivi. Ilikuwa robo ya kombe la FA. Tulikutana nao. Kwa hiyo kuna magoli pale yalitangazwa pale. Kama mtu alikwambia wa Brazil sio wakali, wa Brazil hawawezi kufanya kitu katika mechi hizi kubwa, wewe ulisikia wapi? Ile pale, zile pale nilikuwa nazipenda sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikikaa hivi unakuta natangaza. Nikikaa hivi sometimes ukikaa hivi sehemu, yani mtu labda kapita hivi labda na pikipiki, yeye anataka kuanguka unamtangaza, ni kama mpira. Sasa wewe Isa vipi hivi hivi? Lakini mwamba alikokuwa ananisababisha hivyo kitu ya.
Hivi ushawahi kuwaza kuwa mtangazaji?
Of course sijawahi.
Hujawahi.
Sijawahi kuwaza wala sijawahi kufikiria, of course.
Unafanya kama burudani.
Hii nafanya kama burudani, lakini target ambazo nilikuwa nazo nimetarget kwenye biashara, kwa sababu kila kitu ni biashara, na sasa hivi uzuri mitandao ya kijamii imekuwa na biashara kubwa sana. Kwa hiyo plani yangu ni kuwekeza kwenye hii tasnia, lakini kubwa kama unavyojua, ukiwa unajitafuta inakuwa ni changamoto kidogo, maana hapa tena utafute kiela kidogo kwa ajili ya kufanya mambo yako, hapa tena bando, unajua bando linakula sana. Kwa hivyo inakuwa ni changamoto kidogo, lakini target zangu ni hizo, na target ambazo nimeziplani kwamba ikifika hatua fulani kwamba kama nakuwa na makampuni hivi labda ya kufanya nayo biashara, si ile kushakuwa inafika hatua naanza kuingiza ingiza makampuni yale.
Okay, sawa sawa.
Yes. Kwa hiyo ile nimeplani kwamba naweka inakuwa kama ndo background yangu huko nyuma. Inakuwa kama background huko, ina maana kama yule ambaye nimeingia huyu ndo mdhamini mkuu anakuwepo pale. Na wale wengine wengine wote wanakuwepo hapo nyuma. Kwa hiyo nikiwa napiga zile kazi hapo nyuma nakuwa inakuwa inasoma.
Unasogea kwao.
Ndo moja ya plani yangu. Yaani nimeplani kibiashara zaidi.
Sawa. Nimeona pia katika zile ambazo umefanya nyingi zaidi ni za Baraka Mpenja.
Sio nyingi, zote.
Unamkubali Baraka Mpenja?
Nampenda, namkubali sana. Namkubali sana. Mwamba namkubali of course. Na sio mimi ninayemkubali. Ni sio mimi tu ninayemkubali, ni wadau wengi sana sana sana, hususan wa Simba. Kama na kijana wangu mmoja pale, msela wangu anaitwa Kionda.
Okay.
Yes, yeye ni shabiki wa Simba, awe ni Simba lialia. Yaani akilipia kingamuzi chake labda ndo amelipia pale Azam, kashalipia pap, alafu ghafla unakuta hiyo mechi hajatangaza Mpenja, analalamika sana. Sasa wangu nimelipia afu Mpenja leo atangaze. Au la unakuta nimelipia hizi wiki 4 zote hapa Mpenja hayupo. Yaani yeye ni Mpenja, yaani yeye na Mpenja, na ukimsikia anampiga ile ya Mpenja ile, yaani unaweza ukasema huyu ni Mpenja mwenyewe, yaani ile sauti anaibeba kweli kweli, anampenda sana. Yupo vizuri, yes, anaitwa Kionda.
Sawa sawa. Siku ukifanikiwa kukutana naye Baraka Mpenja, cha kwanza utamwambia nini?
Da, mwanangu sikwambii.
Hiyo tuache.
Hiyo sikwambii kwa sababu yani nikikutana naye yani I say sijui sasa nitafanya nini kutokana na hicho kipindi nilichokuwa nacho.
Mpaka ukutane. Okay.
Lakini binafsi siku nikikutana naye nadhani moyo wangu utakuwa umefarijika sana. Na kikubwa cha kufanya nadhani kipo ndani ya moyo.
Sahihi. Sawa.
Ndio.
Bwana sawa. Mimi nimekuelewa. Hivi huwa nakuchukua muda gani kukariri kile ambacho amekifanya Baraka Mpenja nawe kukitamka kama vile alivyokitamka?
Okay. Kwa kipindi cha nyuma ile nilikuwa na kariri kwa kutumia muda mrefu kidogo. Nilikuwa naweka kwenye, yani nikivaa earphone hivi nakuwa nasikiliza tu kutwa nzima, unaweza kukuta inajirudia hiyo hiyo. Maana mimi ni muumini hata wimbo, mimi ni huaga narudia wimbo hata siku mbili tatu, huo huo tu nausikiliza hadi niuelewe, yani ndio nachopendaga. Kwa hiyo hata yeye nilikuwa nafanya hivyo. Nikikuta clip ina dakika 2, ina dakika 1.5, ina dakika ngapi, mimi nilichokuwa nakifanya naweka kichwani kwa kuisikiliza. Kwa hiyo pale ambapo nasahau najikuta narekebisha, narekebisha mpaka siku nakuja na rekodi. Lakini kwa sasa hivi nimebadilisha kidogo. Nimebadilisha na nilichokifanya sasa hivi nimeona tuseme kama upeo tuseme unabadilika kidogo kulingana na kipindi. Kwa sasa hivi ninachokifanya huwa naandika. Naandika natumia notepad, nachukua na peni. Kwa hiyo yale maneno nakuwa na play neno moja moja naandika, na play neno moja moja naandika, na play neno moja moja naandika.
Unayasoma pia.
Mfano kama magoli mawili yale ya juzi na lile goli la jana lile. Mfano nacho hapo kwenye notepad.
Okay.
Yes, niliandika. Kwa pale nikiandika hapa nasikiliza, hapa nasoma. Nasikiliza, nasoma. Baadaye natupa lile karatasi.
Unatiririka mwenyewe.
Natiririka sasa. Kwa nikishaona sasa hapa imekaa vizuri, naenda sasa naanza kujirekodi. Ndio kama nilivyokuambia mwanzo kwenye kujitafuta. Mimi kameramani mwenyewe.
Okay.
Yes, lakini pia unakuta editor mwenyewe.
Maana naona kama mpo wawili hivi.
Alafu niliona ile nani Mpenja anamchomekea Hinjo, anamwambia kwamba nimeona bwana una mwanya na utuambii vipi bwana?
Una mwanya
Hamna. Ile pale ni mimi mwenyewe. Ni mimi mwenyewe kwamba nachukua engo moja najirekodi.
Una edit wewe mwenyewe au kuna
Yes, nikimaliza nakaa engo ya pili huku na rekodi, then baadaye nakuja naunganisha.
unakuunganisha.
Ndio huwa nafanyaga hivyo. Kwa hiyo huwa navifanyaga tu hivyo. Na kamera yangu hii hapa.
We simu bwana. Bwana, hebu bwana. Hii ndio ofisi.
Mwanangu, hiyo ofisi.
Hii ndio ofisi.
Hiyo hapo, hiyo ndo kompyuta hiyo unavyoiona hiyo, hiyo ndo kamera hiyo. Yaani hiyo ndo kila kitu.
Bwana we.
Hapo imekosekana kifaa kimoja tu, redio tu ya Bluetooth.
Nini? Kwa ajili ya kujisikilizishia.
Yes, ile pale huwaga naunganisha Bluetooth nasikiliza huku maneno yanaenda.
Sawa sawa. Sawa sawa. Unapambana.
Kikubwa tunapambana. Tunapambana, tunaomba Mungu. Na nilishukuru sana. Nilishukuru kwa sababu siku ile kusema kweli, siku ya Jumapili ile nilikuwa sijaingia mtandaoni. Jumatatu sijaingia mtandaoni. Kama sikosei ni Jumanne, kuna mwamba akanipigia simu. Akaniambia, mwanangu, mbona unapostiwa na Baraka Mpenja nini afu utuambii vipi bwana? Nikaambia acha masiala ndugu yangu. Umepostiwa? Nikamwambia acha masiala ndugu yangu. Ile nilikuwa ofisini, yes, katika shughuli zangu.
Okay.
Alonishika simu hivi nikawa naruka ruka sasa. Namwambia mwanangu acha masiala mwenyewe unanizingua. Jamaa sasa wananishangaa, wewe vipi? Nikamwambia mwanangu Baraka Mpenja ameniposti. Acha masiala. Nikamwambia Baraka Mpenja ameniposti. Hakuposti vipi? Nikamwambia si unaonaga yale maupumbavu ninaofanyaga yale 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 ndo kayachukua kayaposti mwanangu, ameyaposti. Sasa mwanangu kweli? Nikamwambia eh. Sasa ikabidi muda ule ule nipambane mwanangu, nikasema sio kweli. Nikakuwa na kangama kangu pale, nikaingia dukani kwanza. Nikaingia online. Kuingia nakuta pale mwamba kaposti. Muda huo nakuta watu washaangalia zaidi ya 35,000 na kwenye ka account kangu sasa. Unajua ka account kangu mimi cha Instagram nilikuwa nakasusa kwa sababu naona nikipeleka vitu haviendi sasa, haviendi sasa.
Kadogo.
Sio tu ni deal na TikTok. TikTok inajibu. Yaani TikTok ukipost hivi vitu vinajibu. Yaani mimi nilitumia mwezi mmoja tu, ule mwezi wa 7, nikainyanyua account yangu nikafikisha nini followers kuanzia 10,000 kuja huko. Yaani mwezi wa 7 tu.
Okay.
Nilivyokuja kugonga mwezi wa nane nigusa kidogo tu, kuanzia mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 9 sikuposti chochote mpaka hivi juzi. Baada ya kuona Mpenja amefanya vitu vyake nikaona sio kweli. Hapa inabidi nirudi mzigoni sasa kwa kasi.
Sahihi.
Kwa kule nilikuwa naona kama vile inaenda sana. Sasa huku kwenye Instagram nikawa kama nimesusa, nimezira fulani.
Kama umesusa hivi.
Alo ile siku aliyoposti. Nakuja kuangalia hivi, nakuta sasa ma notifications kibao yanashuka tu yanashuka tu yanashuka tu yanashuka tu, ma likes, ma comment, ma likes. Hapa vipi ma followers nini wanaongezeka? Waliongezeka ile post yake yeye moja tu. Moja tu ile alivyonitag tu pale. Kaongezeka followers zaidi ya 500. Mimi kwa na followers 190 na au 200 kama na 6 na 7 hivi. Yaani sikuvuka 250. Lakini nilikuja kukuta followers 730 na
Kwa posti yake moja tu.
posti moja. Kwa hiyo kuna kitu fulani nikakipata ndani ya moyo, lakini pia hata akili yangu nikawaza kwamba kama nikiongeza juhudi, mwingine akaona mwenye akaunti kubwa akaposti, kuna kitu nitakipata. Yes, nikaona kabisa kuna kitu nitakipata. Kwa hiyo nikasema hapana, inabidi nirudi mzigoni. Lakini kingine pia nilivyoongea naye kwenye simu, alinitia moyo sana. Akaniambia mwanangu, nimependa, nimecheka sana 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 sana. Kuna mtu alinipostia, nikaona nikacheka sana. Nikamwambia lakini kuna siku niliwahi kukutumia na ulifungua ukaiangalia ukacheka sana, ukaniambia mwanangu safi sana. Nikamwambia sasa hii kuna mtu pia ameposti. Kwa hiyo nikaunganisha matukio nikaona kwamba huyu mtu itakuwa anafanya muendelezo. Ndio maana ile nikaposti. Na nikakutagi pale. Nikamwambia nashukuru sana, ila alinishauri usiache. Usiache, endelea sana kuposti. Wewe posti nyingi nyingi, hiyo akaunti inakuwa tu yenyewe. Usipate tabu kusema sijui kwamba sijui mbona haiendi. Ndivyo watu wanavyoanza. Unaweza ukahaswa muda mrefu. Na kweli kuna wengine pia waliniambia hivyo kwamba she kufikisha followers 1000 kama mwaka mmoja na nusu miwili. Kufikisha followers 1000 sio mchezo kwenye Instagram. Kwa komaa. Komaa, pambana, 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 wewe posti. Mimi mzee sasa hivi na posti.
Unaposti.
We.
Sawa bwana, mimi nimekuelewa. Bila shaka kila ambacho uko unakitumainia kimefanikiwa kwa 100% amekuposti, si ndio?
Ameniposti na leo mimi nina mengi sana. Unajua siku 3 au 4 nyuma nilikuwa saluni pale nyumbani kwetu, mimi ni Kisarawe Pwani.
Hatutamaliza. Okay. Okay.
Nilikuwa saluni kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Musa, akawa ananigea moyo, ananiambia Isa usiache, pambana. Nilimwambia ndugu yangu mimi bwana napambana, lakini moja ya target yangu ipo siku nitaenda kufanya interview kwa Mpenja.
Okay.
Yaani ipo siku. Au sijamaliza wiki.
Imetokea.
Yaani sijamaliza wiki, nimenyoa ile siku ni kama sikosei ni Ijumaa. Sana sana Ijumaa ndo nilirudi usiku nikanyoa pale. Jumapili akaniposti. Mimi kuja kushtuka Jumanne, kwa hata wiki ikukatika.
Haijaisha. Upo ofisini kwenye ofisi za Mpenja TV.
Nipo ofisini hapa mwanangu, afu nipo na mwamba hapa. Wala
Sawa sawa bwana, mimi nataka tumalize, lakini nataka tunamaliza na kile ambacho umekirekodi wewe.
ndio. Ndio.
Una kiplay hapo, tunakisikiliza na unakitangaza vile vile kwa sauti nzuri, ila kwa angalau dakika hii moja tu uniambie kile ambacho umekitazama Azam Complex Chamazi.
Moja, okay. Ndio.
Mechi ilikuwa ni mambo Omala ndo anaitangaza.
Ndio.
Mnatoka mnagawana magoli. Moja Power Dynamos, moja nyinyi, lakini mnatenga tu makundi. Watu wamezungumza zungumza sema bana, hii sio Simba tunaoijua sisi bana.
Sasa.
Simba gani inacheza hivi eh? Watu wakazungumza sana.
Ndio, ndio.
Wewe uliona Simba namna gani siku ile?
Kwa siku ya jana kusema kweli, kwanza sisi target yetu ilikuwa ni kufuzu. Yaani ukiondoa swala sijui la kusema ushinde usijue nini nini, target ilikuwa ni kufuzu. Na changamoto iliyokuwepo kwa mashabiki wenzangu wa Simba, asilimia kubwa bado tuna ule ulevi wa misimu ile minne ya mafanikio. Yaani mi huwaga naamini hivyo, na huwaga tunaikaga competition kubwa. Mimi mbishi bwana. Mimi mbishi. Yaani mimi nikiweka vagi naweka vagi kweli kwenye ubishi. Na mara nyingi nabisha kile ninachokifahamu mimi. Yaani kile ninachokiona hiki ni sahihi. Inabidi sasa utumie pointi za msingi kunibadilisha, kuniambia bwana hiki sio sahihi. Yaani sio tu uniletee tu kurupu kurupu nikukubalia, hapo hatutaelewana. Mimi nilichokiona kitu kimoja kwamba mashabiki wengi bado tumeelewa na zile target ilikuwa ni kufuzu. Tumefuzu.
Sasa kama tumefuzu, hayo mengine ya nini?
Lengo limefanikiwa.
Kuna mwamba mmoja alisema kwamba target ilikuwa ni kufuzu. Hayo mengine yanajadilika. Asi unaona kama hivi saizi watu wanajadili, oh sijui mpira hatujacheza biliani, sijui tulianza kufungwa, goli wamejifunga, shekhe, tumefuzu. Mfano tungeshinda. Mfano yani kule labda tungeharibu.
Alafu mkaja hapa mkashinda kina mjashinda.
Huku ndo tukashinda lakini hatujafuzu. Ungefurahia kwamba tumeshinda afu hatujafuzu?
Kwa bora mmefuzu.
Target ni kufuzu. Hayo mengine hayo, Mo Dewji yupo, wakina Mangungu wapo, wataangalia wapi kwa wamefeli. Wamefeli wachezaji watajua wafanye nini. Amefeli mwalimu watajua wamfanye nini. Kama wao wenyewe kule wana shida, wao wenyewe watajua wafanye nini. Lakini mimi binafsi jana nimefurahi furahi sana na sijapata bahati ya kuiangalia kusema kweli ile mechi jana. Kwa na mambo fulani kwenye mishemishe kidogo. Kwa hiyo ikanikuta mechi inaanza, mimi bado sijakamilisha majukumu yangu. Lakini nilikuja nikafuatilia na nikafuatilia, mwamba bwana, mwamba bwana, mwamba mwamba.
Sasa wewe niandalie hapo, niandalie ile clip alafu tumalize nayo. Mimi nikiwa nataja wadhamini wangu. Bwana huyo ni Mbaula OG, nimezungumza naye hapa. Kabla sijafunga na kile ambacho nataka niache nacho hapa, nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na Vijana Real Estate. Hawa ni wauzaji wa viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu. Ukinunua kiwanja kutoka kwao, hati miliki unapewa papo hapo. Tegeta Tanzania, jengo la Chief House, ghorofa namba 1, ndipo ofisi zao zinapopatikana pale. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo, Luge de Pablo anakupa picha. Sasa bwana tufunge. Nataka play, ongeza sauti, ongeza sauti bwana. Leo nataka upite nayo kabisa. Sasa kama ulikuwa unarekodi na simu, leo mimi nakupa option. Unarekodi na kutumia hii kamera za Mpenja, una quality kweli kweli bwana.
Bwana
Yaani
na limaiki lizito la Mpenja wangu. Aya.
ongeza sauti.
Sasa hii bwana ndio imefika mwisho. Sasa sisi tunafanyaje?
Ah, kwa hii ndio imefika mwisho.
Kama vipi fungua wewe?
Rudisha.
Fungua wewe kwa sababu hii ipo TikTok.
Ah, hii ipo TikTok. Sasa mimi simu hapa sina. Mimi hapa simu sina. Wewe irudishe mwanzo tutembee nayo.
Haina noma, haina noma.
Au acha imalize tutembee nayo.
Hii haina shida.
Wacha imalize tutembee nayo. Sisi bwana mpaka tusikie vitu vyako hapa. Mpaka tusikie vitu vyako.
Sasa ni siku kuu kwa wapenzi wa kandanda. Mtanange dume, mechi ya wanaume, dabi ya Kariakoo, mechi ya kukaza msuri, mechi ambayo inasimamisha nchi kwa dakika 90. Hakuna kinachofanyika. Macho, masikio ni live kutoka uwanja Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hello, ni Yanga na Simba. Assalamu alaikum Dar es Salaam. Assalamu alaikum Tanzania. Assalamu alaikum ya tatu ni Afrika Mashariki na Kati. Assalamu alaikum ya mwisho, wapenzi wote wa kandanda ulimwengu mzima ambapo mnatufuatilia kupitia Azam TV Max. Wow, wow.